Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nizungumze na wewe ambaye unahitaji kupanda cheo. Mimi naitwa Prophet IPM kutoka Dar es Salaam, Mbezi Beach, Mbuyuni. Leo nimependa tu nizungumze na wewe. Wewe ni mtu mzima, uwe mdada, uwe mbaba, uwe mkaka, mtu mzima. Kwa ninaongea na watu wazima. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kupanda vyeo, lakini hawajui wapandeje hivyo vyeo. Nimeshawahi kutana na siku moja na askari akanifuata, alitokea Songea. Akanieleza, IPM, nimekusikiliza kwenye social media kwa muda mrefu na nimeamua katika likizo yangu ya uaskari nije nikuone. Ananiambia amewapokea watu wengi sana jeshini, lakini yeye yuko pale pale. Kwenda kozi sio sababu ya wewe kupanda. Kukaa muda mrefu sio sababu ya wewe kupanda. Mimi nilimueleza tu bila kumung'unya maneno. Nikamwambia unaishi kitoto. Huwezi kupanda cheo hivi hivi. Level ya cheo, vyeo hivi hivi ni ngumu. Ni ngumu sana. Ndio maana wengi wanasota kwa miaka mingi, hata wengine wanamaliza muda wao wakiwa hakuna chochote walichoweza kukifanya katika kupanda level kwa sababu ya kuishi kitoto. Wewe unataka cheo kwenye kampuni, unataka cheo kwenye idara uliopo, unataka cheo katika muunganiko wa shirika ambalo upo. Watu wanataka vyeo katika nafasi mbalimbali katika mihangaiko yao ya kila siku. Watu wanataka vyeo vya ukurugenzi, watu wanataka vyeo vya ukatibu katika eneo lolote, aidha eneo la vyombo vya ulinzi na usalama, ama unataka cheo katika eneo la siasa, ama unataka cheo katika eneo labda upo kwenye shirika, ama unafanya kazi katika kampuni, au unataka cheo eneo lolote la kibiashara ulilopo, kupanda juu. Naomba nikufundishe hii elimu kidogo uelewe. Ili upande cheo ni lazima ukubali kwamba iko nguvu ya utisho inayotakiwa kuwepo ndani yako. Haya maamuzi utayafanya wewe sasa. Aidha uende upande wa pili, aidha yani upande wa jadi au mizimu ya kwenu, aidha umwamini Mungu kwa kufuata kanuni zake, kwa kutoa kafara ya kusimamia hivyo vitu unavyovitaka vitokee katika maisha yako. Nisikilize kwa makini. Kuna kafara mbili. Kuna kafara upande wa jadi na kuna kafara upande wa Mungu. Kafara ni sacrifice. Sacrifice ni sadaka unayoitoa kwa uchungu, ni sadaka inayouma, ni sadaka ambayo hujawahi kuitoa. Sacrifice ni sadaka ya juu na inategemea level gani unaitaka kupanda. Inategemea ni level gani unataka kupanda. Huwezi kwenda kwa mganga alafu ukafika pale ukamwambia mganga mambo yangu hayaendi vizuri, akakwambia unafanya biashara gani au una maono gani? Ukamwambia mimi biashara yangu mimi nauza simu, mtaji kiasi gani? Mimi natamani nipate mtaji at least kama 300,000. Mganga atakupa uwezo wa 300,000. Unakwenda kwa mganga, wewe ni mama mboga mboga. Unafika pale unamwambia mganga mambo yangu hayaendi vizuri, unafanya kazi gani? Mganga anaangalia kwenye darubini zake, anakuona unazunguka kwenye mitaa, kwenye nyumba za watu, anajua naona unafanya mambo ya mboga. Anambia nafanya mambo ya mboga mboga. Mganga hawezi kukupa kitu kizito cha utajiri kwa sababu level yako ni nini? Ni mboga mboga. Kwa hiyo ni lazima ujijue wewe unataka nini, unataka level gani ya maisha. Kafara yoyote unaoifanya pande mbili, mi naongea maneno magumu na naongea na watu wazima. Kafara ziko aina mbili, kafara ya Mungu na kafara ya upande wa nini? Upande wa jadi. Kwa hii itategemea wewe unaamini nini. Kama unaamini upande wa jadi, basi ni lazima ukubaliane na kufuata kanuni za upande wa jadi.
Na kama unataka kafara upande wa Mungu, ni lazima watu wa Mungu tuwaeleze ukweli wa Kristo, nini cha kufanya wafanikiwe. Tutakuwa ni waongo sana kuendelea kuwaamini kwamba waombe kwa Santi Josefu Mtakatifu Nicholas, wakati ana babu yake yuko Iringa pale alikufa na mzimu pia. Tuwaeleze ukweli kama tunataka hawa watu wamwamini Mungu. Kwa sababu leo mimi naongea maneno magumu, nisikilize tu, vuta tu subira kunisikiliza. Leo tuna watu wapo kanisani lakini wanakwenda kwa waganga. Leo tuna watu wapo kanisani wanakwenda kwenye mizimu. Leo tuna watu wapo kanisani wanakwenda kusujudia makaburi. Kwa sababu gani? Hawajapata majibu ndani ya kanisa. Inawezekanaje mtu akae kanisani miaka 10 anashindwa kutajirika, na unaona ana nia ya kutajirika? Kwa nini usimpe mbinu na uwezo na nguvu? Kumbukumbu la Torati 18, 8:18. Maandiko yanasema kwa maana yeye ndiye awapae nguvu ya kuupata utajiri. Halafu mtu huyu yupo kanisani miaka 6, anaona maisha yake hayabadiliki. Akienda kwa mganga akapewa jini, akapewa makata, akapewa shams au khubuth, akapewa ila asra au sharif, jini yoyote akapewa upande wa pili, akamtumia yule jini, mambo yanakuja, mambo yanaibuka, mambo yanatokea. Unategemea mtu atafanya nini? Kwa kuiheshimu dini atakuja kanisani, lakini ni lazima awe na muda Jumatatu na Jumatano wa kwenda kwa mganga wake, kwenda kumuongezea nguvu ya kuendelea kufanikiwa, biashara zake ziendelee kuwa juu, kwa sababu kanisa limekosa majibu ya kumpa huyu mtu. Na kueleza ukweli, kwa ni lazima watu wa Mungu tuwe wazi, tuwaeleze watu wa Mungu kwamba ziko level za sadaka akodi na mtu anavyotaka. Mweleze ukweli kwamba kafara ni lazima itolewe, mtu aweze kufanikiwa, mtu aweze kupanda level. Wewe mtu ana kampuni, level yake, akili yake, uelewa wake, anataka kuwa na sheli. Mtaji wa sheli ni shilingi ngapi? Si bilioni 1.5. Mtu anataka kufungua sheli, anataka kufungua sheli, unakuja kumweleza atoe 1000. Si kumdanganya huku? Au huyu mtu anakwenda upande wa pili, mganga anamwambia bwana, toa sadaka yoyote unaojisikia. Anataka kufungua sheli, anampa vidawa pake. Leo IPM naongea maneno magumu na Mungu akusaidie unielewe. Huwezi kupanda cheo, huwezi kupanda level yoyote ya maisha kwa kutumia dawa za kuchoma. Wewe umechoma dawa ngapi wewe? Mimi naongea na mtu mzima, na wala naomba usiwe muongo, uwe mkweli kabisa. Wewe umetumia dawa ngapi? Umechoma dawa ngapi? Si ulipewa dawa kwenye karatasi wewe, dawa nyekundu wewe, ukupewa dawa ya kijani kwamba utachoma hii dawa siku 7, nini kilitokea? Si ulipewa dawa ya kijani ukapewa na dawa nyeusi? Si ulipewa ukaambiwa hii utaoga kwenye maji, ukaambiwa ukapewa na hela, ukaambiwa tafuta sarafu nyeupe utaweka kwenye ndoo, utakuwa unaoga ili uchumi uongezeke. Si ulipewa dawa wewe ukaambiwa upake kwenye ulimi ili ukiwa unaenda kuongea kibiashara unaipaka. Si ulipewa dawa wewe ukaambiwa paka, ichanganye na mafuta, utakuwa unapaka ukienda kazini. Si ulipewa dawa wewe ukaambiwa hii utakuwa unachoma usiku. Si ulipewa dawa ukaambiwa hii fukia kwenye biashara. Nini kimetokea? Level gani ya maisha imepanda kwako? Ni cheo kipi ulichokipata bado unasota hapo? Na kueleza mambo magumu. Hata hao waganga wanaangalia akili yako, wanaangalia uwezo ulionao. Mganga yoyote unayokwenda kwake akakwambia sadaka yoyote weka pale unayotaka, huyo sio mganga. Mganga ni lazima awe na uwezo wa kujua level unayotaka we kwenda. Eti ukienda kwa mganga, mganga wa kweli ni yule anayekwambia kwamba weka hata 200 hapo, huyo ndo mganga wa kweli. Si kweli, anajifunza uganga huyo. Mganga wa kweli ni lazima ajue mteja wangu ana vision gani. Mganga wa kweli lazima ajue mteja wangu bajeti yake ikoje hapa kichwani, anataka kwenda kuwa nani. Mtu una vision ya kujenga maapartment. Mtu una vision ya kuwa na nyumba 20, nyumba 30. Mtu una vision ya kuja kuwa kiongozi mkubwa. Mtu una vision ya kugombea jimbo fulani. Mtu una vision ya kuja kuwa na hela nyingi katika jamii. Una vision ya kufungua shule, una vision ya kufungua makampuni makubwa, una vision ya kufungua, ya kuwa na mabasi yatembea barabarani. Yani utembeze mabasi barabarani kwa dawa za kufunga kwenye kimfuko. Tusidanganyane. Ni lazima ufanye kafara inayoeleweka. Sasa nisikilize watu wanachokifanya upande wa giza pindi wanapotaka vyeo. Namba 1, Namba 1, watu wanapotaka kupanda vyeo, level ya vyeo, chochote kile unachokitaka, inatafutwa ngozi ya simba, kwa sababu hakuna mnyama anaitisha isipokuwa simba. Inatafutwa ngozi ya simba, inatafutwa ngozi ya nyati, inatafutwa ngozi ya mamba. Hizi ngozi tatu hizi, simba, mamba, nyati, zinaunganishwa zinakuwa ngozi moja. Zikishatafutwa hizo ngozi, zinalazwa chini, inatafutwa ngozi ya chui, yani ngozi ya chui ya usoni. Inachunwa ile ngozi ya chui ya usoni. Inatafutwa miguu ya nyuma, miguu ya nyuma ya chui. Inatafutwa miguu ya nyuma, yani nyayo za nyuma za mamba. Kisha wanatafuta meno ya fisi ya mbele, kisha vinawekwa pale. Vikishawekwa pale, linachukuliwa jina lako na wewe mwenyewe unalala pale juu ya hiyo ngozi, kisha inafungwa. Ikishafungwa, wanasema kama jinsi ambavyo simba hakuna wa kumsogelea, kama ambavyo mamba anatisha, na kama ambavyo nyati ana nguvu, na kama ambavyo chui ni mkali, basi huyu mtu ndivyo aonekane kwenye kazi, aonekane kwenye cheo, aonekane kwenye shughuli zake. Wewe nani anakuogopa? Huna kitu cha kutisha, huna kitu cha kuogopesha, hauna kitu, hauna nguvu. Ni lazima ifanyike hivyo. Baada ya kufanyika hivyo, vinachukuliwa hivyo vitu. Wewe ukiwa umezungushwa na hiyo ngozi, wanaletwa wanyama juu hapo, wanaletwa ng'ombe 9. Kama watatumia ng'ombe 9 ama watatumia mbuzi 21, wanachinjwa juu, damu inakumwagikia kwenye wale wanyama. Alafu jini anakuwa amekuja pale, anakunywa ile damu ya wanyama wote. Baada ya hapo unakaa siku 3 hapo hapo, unachukuliwa unapelekwa kwenye kaburi, kaburi la bubu, mtu ambaye hakuwahi kuongea. Linachimbwa lile kaburi, alafu unafukiwa na ngozi zako na vifaa vyako, unakaa kwenye kaburi masaa 7. Wanasema kama bubu hawezi kuongea, asitokee mtu yoyote kuongea kinyume na cheo chake. Watafukuzwa wengine, yeye anabaki. Watatimuliwa wengine, yeye anabaki. Watatumbuliwa wengine, yeye atabaki. Wewe una kitu gani cha kuprotect cheo chako? Una kitu gani kitakachokufanya upande level ya cheo chako? Kuna kitu gani kitakachokufanya upande level ya uchumi wako? Narudia tena, duniani hakuna maisha bila kafara. Itategemea unafanya kafara ya upande upi, aidha kafara ya giza au kafara ya nuru. Hatuambii ukweli. Haya mambo yanafanyika, hawezi kufanikiwa mtu bila kafara. Mimi nakueleza ukweli. Watanipinga IPM, lakini roho zao haziwezi kunipinga, kwa sababu hata wao wanajua nini wanachokifanya. Mungu akubariki. Baada ya kuongea yote haya, nini kifanyike? Iko njia ya kufuata katika Mungu, njia taratibu na mwongozo ulio sahihi wa kufuatwa katika Mungu ili uweze kuondokana na haya mateso unayoyapitia. Nitafute kwa namba za simu hizi hapa, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante.